Simulizi hii inaitwa KIAPO, ikiwa ni sehemu ya 14. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au unaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambu, Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. KIAPO ni jina la simulizi inayoitwa KIAPO, ikiwa leo ni sehemu ya 14 ya simulizi. Lakini kabla sijaanza na simulizi hii nzuri, kwanza nianze kukupatia neno. Iko hivi: maisha ni foreni, lakini pia maisha ni safari ndefu sana. Tena safari ya maisha ni ndefu iliyojawa na milima na mabonde. Hivyo kwenye hii safari ya maisha, hakikisha unawaheshimu watu, maana kesho ni fumbo. Pia usiache mbachao katika kila mstara upitao, na pia usiwatukane wakunga, ningali uzazi bado upo. Kabla haujamhukumu mtu kwa maneno ya kuambiwa, kwanza changanya na za kwako. Kama Mungu aliupenda huu ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee kuja kuuokoa ulimwengu, basi nawe ni wajibu wako kujilinda na kuulinda vyema kusudi la Mungu ambalo Mungu amekuitia wewe katika maisha yako. KIAPO ni jina la simulizi inayoitwa KIAPO. Sasa tunaendelea na sehemu ya 14, ambapo sehemu ya 13 tuliishia wakati ule ambao Baharia alikuwa akimwomba Salome abaki kuwa kama mke wake, kwa maana jinsi ambavyo marehemu babu yake alivyotoa husia kwamba anatakiwa aishi na Salome kama mke wake, ni kwa sababu walikuwa nyota zao zimeendana kwa mujibu wa babu Swahiba. Simulizi hii ni simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Saizi ni asubuhi na hapa sio tena mkoani Njombe, sio Njombe aliko Ntahondi, bali tuliishia ambavyo aliko mkoani Tabora, wilaya ya Tabora manispaa, katika kata ya Ng'ambu pale Malando. Jana ilikuwa ni siku hiyo, ilikuwa ni siku ya mazishi ya babu yake na Baharia. Hatimaye sasa leo ni siku ya pili baada ya mazishi. Salome anamuaga Baharia.
Joshu, nakuomba bakie salama.
Nitabakiaje sasa salama na wakati wewe unaondoka?
Sasa kwani Joshu, kwani mimi nikiondoka wewe hautabakia salama?
Ina maana umesahau kile ambacho marehemu babu alichokisema kabla hajafa, kabla hajakata moto, umesahau?
Ninakumbuka vizuri sana Joshu, ninakumbuka kweli.
Sasa kama unakumbuka, aya, usiondoke sasa. Hebu kaa hapa tuishi wote kama mke na mume.
Alichokisema babu yako ni kitu sahihi sana.
Hebu nikumbushe kidogo basi, kama unakumbuka vizuri. Inawezekana nasema kwamba umekumbuka, Kumbe unanikubalia tu kwa sababu ya aibu. Hebu nikumbushe vizuri ili na mimi nijue kama ni kweli unakumbuka.
Aya, ngoja nikwambie. Babu alisema kwamba mimi na wewe tuwe mke na mume kwa sababu nyota zetu zinaendana.
Ah, hebu ngei kwanza tano kwanza, kumbe unakumbuka. Ah, sasa kama unakumbuka, mbona sasa unataka kuondoka? Ina maana unayadharau maneno ya babu, ah? Unamdharau babu yangu.
Ah ah, Joshu usifike mbali bwana. Ah, hebu ngoja nikuulize kitu. Joshu, kwani wewe unanipenda mimi mpaka unataka nikae hapa?
Ah, hilo pigia mstari na wala usiulize rangi ya mkaa, na wakati rangi ya mkaa inajulikana blazameni. Vipi? Kwa nini unauliza taarabu Pemba na wakati taarabu inapatikana hapa hapa? Hebu acha habari zako bwana.
Ah, kiukweli Joshu, hata mimi nimetokea kukupenda sana kutokana na ucheshi wako, lakini shida ni moja tu jamani Joshu.
Ah, sasa kama na wewe unanipenda kutokana na ucheshi wangu, sasa shida ni nini sasa mpaka unasema kuna shida moja tu?
Ah, Joshu, mimi tayari na mchumba wangu na wiki ijayo ndiyo siku ya ndoa yangu. Mm? Mimi nina wangu na hapa nilipo nilikuwa nimetoka Dar es Salaam naenda kuolewa. Dar es Salaam nilikuwa nafanya kazi za ndani. Sasa nimepata mchumba nyumbani kwetu, naenda kuolewa.
Oh, Salome mama yangu, ah, kudareki zangu, oh my God, mbona sasa kama nahisi mapicha picha, yani mbona kama sielewi vile, yani sielewi ndichi, yani kumbe wewe ushakuwa na mchumba wako. Ah, hiyo unarostisha askari wangu, sema baridi. Ah, kwa hiyo sasa da, yani mpaka nimeishiwa kusema yani. Kwa hiyo kumbe una mchumba wako.
Ndiyo, nina mchumba wangu.
Ah, kudadeki, natamani hata nijinyee, yani sijui nijijambie. Ah, yani kudadeki zangu mimi sijui nikaoge maji ya vuguvugu. Ah, kudadeki zangu sijui nikalee mapombe ya kienyeji pale Malando. Ah, kudadeki zangu yani mpaka mshipa umenitoka yani, kumbe una mchumba wako. Ah, du, hebu ngoja nikuulize basi kidogo, askari wangu, bibie, mama mzuri, hivi huyo mchumba wako kwani ni handsome sana au yuko kama mimi au amenizidi?
Ah, ah. Huyo mchumba wangu bwana, nilikuwa naye tangu zamani, sio kama eti ni amekuzidi. Hapana, ni upo kama wewe tu.
Ah, ila una bahati mbaya sana yani. Yani kama mchumba wako yupo kama mimi, yani umepata limchumba libaya kweli yani, kwa sababu mimi sura yangu kama nyani yani. Kwanza babu yangu mwenyewe nilimshangaa kunichagulia wewe mwanamke mzuri, yani kama na mchumba wako anafanana na mimi. Ah, basi wewe una bahati mbaya kupata wanaume wabaya, lakini baridi basi. Ah, basi mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, naomba uwe dada yangu, alafu huko kwenye harusi yako niende nikashuhudie ndoa yako. Mimi nikishaona unaolewa tu mimi naondoka, nitajua kabisa babu yangu alinidanganya na mautabiri yake ya kufa kufa. Wakati anakufa kufa Israeli anakuja, babu yangu huenda alipata wenge akatuona kama vile sisi tunaendana, kumbe kwa sababu alimuona Israeli anakuja kuichukua roho yake. Sometimes babu naye enda alichanganyikiwa, maana nilisikia wale Waislamu, maanake mimi ni Mkristo, nilisikia Waislamu wanasema kwamba
Israeli anakuja anachomoa roho yako kuanzia chini kwenye ukucha mpaka kwenye utosi, ni maumivu yake. Wenda babu yangu alipata wengi na maumivu ya Israeli, kumbe wewe wenda kawa sio nyota yangu. Baridi basi, ngoja nikusindikize huko huko. Kwani wewe unaishi wapi? Mimi nyumbani kwetu ni Mkolye. Mkolye ni wilaya ya Sikonge, lakini Mkolye ndani ndani. Kwa hiyo unaniruhusu twende wote? Sawa, tunaweza kwenda wote.
Baharia aliumia sana moyoni kwa sababu alianza kuwa amempenda mwanamke huyu Salome, na alimpenda kwa sababu hata baba yake, hata babu yake marehemu aliliona hilo kuwa wanaendana kinyota. Wawili wote, baharia huyu ambaye jina lake lingine ni Joshua, wameanza safari ya kwenda stendi kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea huko katika eneo hilo la Mkolye ambako mwanamke huyu Salome ndiko anakoishi. Swahiba, simulizi hii inaitwa Kiapo. Ni simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Wakati huu sasa ninakupeleka kule ambako aliko Ntahondi. Baada ya kukuchwa sasa, yule ambaye ndiye mwenyeji wake alianza kwa kusema,
Wewe ulikimbia ndani, ukaingia ndani, alafu hujaniambia umetoka wapi, sikujui, umeingia ndani kwangu.
Hizo kama eti nimeingia kwa wizi, ilikimbizwa na mamumbwa. Mambo ya renge ni daba. Hai, nakwambia ye, kwetu Kigoma ringerudi jina. Maana hata mwili wangu asingeuona, mgenizika wenyewe.
Sasa unataka kuniambia kwamba wewe umetokea wapi?
Ndipo Ntahondi alimsimulia kila kile ambacho kilichomtoa mkoani Dar es Salaam mpaka kumpeleka mkoani Njombe katika wilaya ya Makete ndani ndani katika kata ya Ukwama. Alimsimulia kila kitu.
Kumbe umemfuata yule babu mganga pande la mtu. Nikupe pole sana. Yaani jana tu tumetoka kumzika. Amekufa akiwa na miaka 190. Amekwisha kufa mzee huyu. Alikuwa ni mganga sana hapa kwetu, hakuna mtu mganga kama yule.
Unamaanisha kwamba mganga amededi? Sasa kama mganga amededi itakuwaje? Hai, kwani huku hakuna mganga mwingine?
Yaani huku waganga wengine watapeli, wengine hakuna waganga wengine matapeli.
Kwa hiyo mimi nimekwisha. Lile jini sitakuja kunifanya mimi ndiyo mumewi. Kuwa na jini ng'ombe haiwezekaniki. Hebu naomba nisaidie. Mimi siwezi. Yule mwenyeji alimsisitizia kuwa hauwezi kabisa kumsaidia kwa sababu hana msaada wowote kwa wakati huu. Hiyo yote ni kutokana na kwamba mganga huyu pande la mtu ndiye aliyekuwa mganga anayetegemewa katika eneo hili la Ukwama, kata hii ya Makete, mkoa mzima wa Njombe. Hakuna mtu mwingine. Hivyo basi Ntahondi aliwaza haraka haraka,
hapa cha msingi, kabla hazijafika zile siku 14, nimekumbuka niende kwa Jessica. Jessica aliniambia kwamba niende nikaombewe kwa Yesu. Kwa kweli kama mganga mwenyewe nilikuwa namtegemea amekufa. Bora niende kwa Yesu ambaye alikufa akafufuka. Limganga lenyewe si limekufa alifufuki. Sasa ngoja niende kwa Yesu. Wakati huu niende kwa Jessica.
Ntahondi alimuaga mwenyeji wake, kisha Alitoa shilingi 50,000 kama zawadi.
Hii hapa chukua, kwa sababu bila wewe jana kubanwa mkojo kutoka nje wangenidaba. Wangenidaba.
Ntahondi alitoka sasa ili aanze kutembea mpaka kule mbele, lakini kabla hajaondoka alimuuliza,
We mwenyeji wangu, hivi naweza nikapata kweli hapa bodaboda wa kunipeleka mpaka kule Makete wilayani nikachukue gari?
Jamaa yule aliweza kumwambia kuwa yeye mwenyewe ana pikipiki yake, hivyo ampatie shilingi 30,000 tu atampeleka mpaka kule.
Wewe, mimi nina mahera mengi, ngoja nikupe hii hii. Chukua hii hapa shilingi 50,000 unipeleke. Maana nimekuja kwa kutembea, haiwezekani rudi kwa kutembea tena, haiwezekaniki.
Basi wakati huu kijana huyu alitoa pikipiki yake kisha alimpakia na safari ilianza. Walienda we, walivyofika katikati ya msitu, jamaa huyo aliweza kusimamisha pikipiki yake, kisha jamaa huyo akatoa upanga.
Wewe una mahela, nimeona wengi hapo, alafu unanipa hela ndogo. Sasa nakwambia hivi, naomba utoe begi lako hapo, nipe begi lako hapo haraka haraka, nipe begi lako hapo, nakukata upanga. Ii, jamani, mbona watu wa Njombe mnakuwa mnanifanyia visa? Ina maana kwamba eti unataka uniibie? Oya, tukukata upanga, tukukata upanga, toa chini yako, takukata upanga wewe.
Jamaa huyo alionyesha kabisa wazi kama asipotoa begi hili la pesa basi atamkata upanga. Basi Ntahondi alitoa begi lake na kubakia akiwa hana nguo wala hana pesa. Jamaa huyo aliweza kuwasha pikipiki yake na kuondoka zake. Wakati huu Ntahondi bado yuko katikati ya msitu, hana pesa na pia hana msaada wowote.
Ye, sasa hili jamaa limeniibia mahera yangu yote. Sasa nitafikaje nyumbani? Hivi huyo Jessica nitamuwaiji kweli? Ha, nakuambiana mimi wamenifanya vibaya. Yaani huyo mtu ameniibia, amenifanyia hivi mimi muha wa Kigoma. Ai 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 ai. Achuchuchuchu. Ai ai ai. Ili ni dunia. Ah, linajoshe. Linajoshe ri dunia hili. Ah. Linajoshe wagabo, linajoshe ri dunia hili. Warumbache. Ari wibira yeje.
Ntahondi alionyesha kupatwa na maumivu makali sana baada ya kile ambacho alichotendewa, maumivu mengi moyoni mwake. Lakini ndio hivyo tu, aliupiga moyo wake konde na kuianza safari ya kutembea kwa miguu, wakati huo akiwa hana maji ya kunywa, hana chakula na hana msaada wowote. Simulizi hii inaitwa Kiapo. Ni simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Wakati huu sasa ninakutoa hapa aliko Ntahondi na ninakupeleka ndani ya basi. Ndani ya basi anaonekana Baharia akiwa na Salome. Safari yao ni mdogo mdogo, ni mdogo mdogo. Kutoka Tabora hapa Tabora manispaa mpaka wilaya ya Sikonge, maeneo ya Mkolye sio mbali sana, ni kama lisaa au saa moja na nusu, hata kama akiwa matatu sio mbaya. Gari iliweza kufika eneo la Mkolye na walishuka wawili hawa.
Yani kumbe huku ni bushi sana yani sister, yani huku bushi sana yani, cheki kule juu, cheki angalia huku.
Bwana huku ni bushi Mkolye bwana, huku kwetu huku. Bado hakuna vitu vingi.
Lakini nikwambie kitu kimoja. Mi naishukuru sana serikali imewaletea umeme. Ona manguzo haya hapo na mataa, umeona? Yani Mkolye Kama Dar es Salaam yani, hebu angalia mataa.
Mataa hayo bwana, serikali inafanya kazi bwana. Ambaye anasema serikali haifanyi kazi, ujue ni kipofu huyo.
Sio tu kipofu, huyo ni mvuta bangi, kwa sababu mimi kuna wakati nikivutaga bangi nikikaaga pale Kariakoo pale Dar es Salaam, waga naonaga kama Ulaya, lakini ni bangi zikishaisha, naiona Kariakoo ya kawaida tu. Kwa hiyo yule ambaye anasema kwamba serikali haifanyi maendeleo, huyo anakuwa amevuta bangi.